Baada ya tukio hilo, yule mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa akinipigia simu mara kwa mara kujua naendelea vipi, alinipigia tena simu siku hiyo. Nikamweleza kuhusu tukio hilo, ndipo akaniambia aliyewasha mashine hakuwa mwenzangu, lazima atakuwa huyo malkia wa kuzimu anayenifuatilia. Hivyo akanitaka nizidi kuomba na kuwa makini. Punde tu baada ya kukata simu, yule malkia wa kuzimu alitokea na ndipo akakiri kwamba ni kweli yeye ndiye aliyefanya kitendo kile. Anton, tutaondoka na wewe, huwezi kutuchoma moto alafu tukuache huru. Tutaenda na wewe, huwezi kunitesa hivyo. Unaenda kanisani kwenye moto unaniunguza, haiwezekani, alisema malkia. Mwezi wa saba ulipowadia, nikaacha kazi kwenye kile kiwanda. Hii ilikuwa ni baada ya kutokea nafasi za kazi kwenye kiwanda kingine kilichopo huko jijini Dar es Salaam. Nilituma maombi ya kazi, kisha nikaenda kufanya usaili, yani interview, na nikawa nimepita, nikachaguliwa kufanya kazi. Hivyo nikasubiri tu siku ya kuitwa ili kuanza kazi rasmi. Nikafunga safari kwenda Dar kwa ajili ya kusubiri kuanza kazi. Nakumbuka wakati huo nilikuwa simuoni tena malkia wa kuzimu wala timu yake. Huenda hii ilikuwa ni kutokana na maombi niliyokuwa nikiendelea nayo. Nikiwa kwenye gari kuelekea Dar es Salaam, kwenye siti yangu nilikuwa nimekaa na dada mmoja hivi ambaye alikuwa akiendelea kula chakula alichonunua njiani. Alinigawia na mimi chakula kile. Sikukataa, nilipokea nikaanza kula, na baada ya kumaliza kile chakula, yule dada akaniuliza, "Umeshiba mpenzi wangu?" Nilishtuka sana kusikia vile. Nikamhoji kwa hasira, "Dada, naomba tuheshimiane, hata jina langu tu hulifahamu. Mimi nawezaje kuwa mpenzi wako?" "Ndiyo, nakufahamu sana tu, wewe si ni Tony," alijibu dada yule kwa kujiamini. Baada ya kumwangalia na kutafakari kwa makini, ndipo niligundua kwamba yule dada alikuwa si mwingine bali ni yule yule malkia wa kuzimu. Inamaanisha kwamba malkia wa kuzimu alimwingilia yule dada ili aweze kuzungumza na mimi. Basi ikabidi niwe mpole. Safari ikaendelea na tukaendelea kupiga soga za hapa na pale. "Umenitenga sana siku hizi Tony, kwa nini umenichukia? Ukumbuki ni mangapi tumefanya, starehe ngapi tumepitia? Ukumbuki nimekuepusha na hatari ngapi? Kwa nini unaniunguza? Inamaanisha hunipendi kabisa siku hizi Tony," alihoji malkia kwa huzuni. Nami kwa kuwa nilikuwa nishachoshwa na majadiliano yale, niliona njia bora ya kumfukuza ni kumkemea tu kwa imani. "Ushindwe katika jina la Yesu, toka!" Nilipaza sauti. Niliposema yale maneno, yule dada alipiga kelele kwa sauti kubwa sana kiasi kwamba kila mtu alihamaki na kugeuka kutazama kelele zile zilitokea wapi. Kelele zile zilikuwa zikipigwa na malkia wa kuzimu wakati akiachia mwili wa dada huyo, kitendo ambacho kilileta maumivu makali sana kwa mwili wake. Kila mtu kwenye gari alistaajabu sana. Baba mmoja akanifuata akaniuliza, "Unamfanyia nini huyo dada? Mbona anapiga kelele sana na sasa amesinzia, umemfanya nini?" Nilimjibu, hakuna chochote nilichokifanya, sijui kinachoendelea. Niliamua kusema vile, lakini ukweli wote nilikuwa nikiujua mimi. Baada ya muda kidogo, yule dada alishtuka kutoka usingizini, usingizi mzito sana. Alipoulizwa akadai hajui kinachoendelea, lakini anasikia roho yake inauma sana na hajui ni kwa nini. Watu walimpa pole, wengine wakaamini huenda alipatwa tu na ndoto mbaya. Nami nilimpa pole sana, nikamwambia Mungu ni mwema, atamsaidia. Basi hali ikawa shwari na safari ikaendelea. Alipofika kituo fulani alishuka, nami nikaendelea hadi kituo cha Matias.
ambapo nilipokelewa na rafiki yangu aliyekuwa akinisubiri. Niliyefikia kwake nikapumzika kabla ya kesho yake kwenda kiwandani kule Nyumbu, kiwanda nilichokuwa nimepata kazi. Asubuhi na mapema nikawasili kiwandani, nikapokelewa, nikapongezwa, kwani nilikuwa nimepita katika usaili. Kisha nikaambiwa niwe tayari kuanza kazi siku yoyote, lakini sikuanza kazi rasmi siku hiyo, kwani niliambiwa itabidi nisubiri hadi check namba itoke, ambayo ni payroll kwa ajili ya utaratibu wa mshahara. Hivyo mimi na wengine tuliochaguliwa tukaambiwa tuvute subira. Nilimtembelea mtumishi wa Mungu Mama Fungo kumweleza kuhusu habari ile njema ya kupata kazi, naye akanipongeza sana. Tukafanya naye maombi, akazidi kunisisitiza kwamba kamwe nisimwache Mungu. Baada ya siku 3 kupita bila majibu kutoka kule kiwandani, nikaamua bora nirudi kwanza nyumbani Moshi kwa ajili ya kuchukua mizigo na vifaa vyangu. Nakumbuka ilikuwa mwezi wa 12. Nikiwa huko nilipiga simu kiwandani kuuliza utaratibu, nikaambiwa bado check namba haijatoka, tuendelee kusubiri. Basi nami sikuona sababu ya kurudi tena Dar, nikaamua kubaki Moshi. Mwezi wa kwanza ulinikuta huko huko. Hata sikujua nini kilinipata, kwani nilijikuta nimeanza tena kunywa pombe. Nikaanza kuwa mlevi. Tena cha ajabu ni kwamba nilikuwa na kunywa pombe nyingi sana, tena kali kali, lakini hata sikuwa nalewa. Hata watu walikuwa wakinistaajabu ni wapi nilijifunza kunywa pombe kwa aina hiyo. Nakumbuka alitokea mama mmoja aliyekuwa jirani yetu. Alianza kunifuatilia kwa karibu sana. Siku moja aliniita na kuniuliza kwa nini nakunywa pombe sana, nami nikamjibu kwa kujitetea kwamba nakunywa kidogo tu kupunguza mawazo, lakini alinionya sana na kuniambia niachane na pombe. Maneno yale yale ambayo watu wamekuwa wakiniambia pale ninapokwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, na yeye akawa ameyasema. Aliniambia, Mungu anakupenda sana Anton, achana na pombe, mgeukie Mungu, omba sana naye atakusaidia tu. Mungu bado anahitaji umtumikie, alisema mama huyo. Nami nikajibu amina. Mwezi wa kwanza ukaingia ningali Moshi bila kazi. Nikapokea simu kutoka kwa yule rafiki yangu wa Dar, akanishauri ni bora nirudi tu Dar es Salaam nikaendelee na vibarua vingine kama vile ujenzi, wakati nikiwa nasubiri kuitwa kazini. Mwezi wa pili ulipowadia, nikakubali tu kurudi Dar, nikasubiri kuitwa kazini, na ilipofika mwezi wa tatu nilipata taarifa kwamba wenzangu watatu tuliochaguliwa katika kazi ile wameitwa kuanza kazi, isipokuwa mimi tu ambaye sikuitwa, na hata sikujua ni kwa nini ilitokea vile. Sikufa moyo, niliendelea kumwomba Mungu. Nikaenda kwenye ile huduma ya maombi ya Emau. Huko nikawaeleza matatizo yangu ya kukosa kazi. Basi watumishi wa Mungu wakaniambia nipige moyo konde na nizidi kumwomba Mungu. Wakaniombea sana, lakini kitu nilichowaficha ni kuhusu lile tatizo la malkia wa kuzimu. Katu sikuambia kwamba ile hali ya nyuma ya kutokewa na malkia ilirudi. Nikaamua tu kuwaficha kuhusu suala hilo. Mwezi wa 4 tarehe 21 nikapokea simu kutoka kule kiwandani nikiambiwa nahitajika kazini. Nilifurahi sana na kumshukuru Mungu. Basi nikaanza kazi huku pia nikiendelea na maombi. Siku moja tukiwa kwenye maombi ya mfungo, tukiwa mlimani na wenzangu, ghafla nilijihisi kuacha kuomba. Nikahisi baridi kali sana, nikaamua kuondoka eneo lile. Sikujua nini kimesababisha. Nachokumbuka tu nilijikuta nimekwisha fika nyumbani, misili ya mtu aliyeitwa hivi bila kujua aende wapi. Baada ya kufika nyumbani nikagundua kuwa sikuwa na sababu ya kuwa nyumbani, hivyo nikaona nirudi kwenye maombi. Na kwa kuwa kule mlimani kulikuwa na baridi, nikaamua kuchukua sweta ili linisaidie.
Wakati nataka kuondoka, ghafla alitokea malkia wa kuzimu. Akaniita, akaniambia amenikumbuka sana, amekuja kuniona, lakini pia ana taarifa nzuri. Nilipomuona nilijidai nimemsahau, nikamuoji, wewe ni nani na una shida gani? Alicheka sana kwa dharau, akaniambia, ina maana umeshanisahau mara hii? Acha maigizo, mimi ni fulani. Alinitajia jina lake ambalo ni gumu kweli kweli, na hata silikumbuki na sikuwahi kulikariri kwa kipindi chote. Basi aliniambia mengi jinsi anavyonipenda na jinsi ambavyo hangeweza kukaa mbali nami hata siku moja, na ndipo akaniambia leo amekuja na taarifa nzuri. Aliniambia ana ujauzito wangu na kunitaka nikae tayari kuitwa baba. Nilishtuka sana kusikia vile, na sikuwa na maneno mengine zaidi ya kuamua kumkemea. Ushindwe katika jina la Yesu. Huna mamlaka na mimi kuanzia sasa. Toweka. Umekuja kwa njia moja, utarudi kwa njia saba. Ushindwe katika jina la Yesu. Malkia kusikia vile alilia sana kwa maumivu, huku akinisonya kwa hasira, kisha akatoweka. Nilirudi kule kwenye maombi mlimani kwa wenzangu, nikawasimulia ilivyokuwa. Wakashangaa sana kusikia kwamba malkia wa kuzimu amerudi, na ndipo wakanifanyia maombi sana. Nakumbuka sikuwa peke yangu mwenye matatizo kama hayo, kwani nilikuwa na wenzangu wengine waliokuja kwa ajili ya kufunguliwa, wengine wakiwa wameleta bidhaa zao za kichawi kwa ajili ya kuchoma moto, huku wengine wakiendelea kushuhudia Mungu alivyowafungua. Baada ya maombi ya muda mrefu, niliambiwa kwamba nilipiga sana kelele, tena kwa sauti za kike. Niliambiwa sauti hizo zilikuwa zikisema, hatuondoki, hatuwezi kwenda kokote. Mnataka tuondoke? Je, hii mimba nani atailea? Umesahau hili ni jukumu letu sote. Hatuondoki wala hatukuachi, wewe ni mme wetu. Naambiwa ilikuwa kazi ngumu sana kuniombea. Walitumia masaa takribani 3 wakiniombea tu mimi. Ilikuwa ni kuanzia saa 8 usiku hadi saa 11 asubuhi, na hatimaye niliweza kufunguliwa. Nilifunguliwa na kuwa huru kabisa. Malkia na timu yake walikubali kushindwa na wakaapa hawatarudi tena. Nashukuru Mungu nikawa kiumbe mpya kuanzia siku hiyo, na sikuwaona wala kuwasikia tena wale mapepo. Naomba tu niwaambie wote wanaonisikia kwamba ukifungwa na shetani ni vigumu sana kuachiwa, lakini inawezekana iwapo utaisikia na kuitii sauti ya Mungu juu yako. Sio lazima utokewe na malaika kuambiwa habari njema, lakini ni kwamba Mungu anaongea na sisi kupitia kwa watu mbalimbali wanaotuzunguka. Mfano ni mimi mwenyewe. Nakumbuka watu mbalimbali waliongea sana na mimi juu ya habari njema. Pia tukumbuke kwenda kanisani kwa watumishi wa Mungu waliochaguliwa kutupeleka katika njia ipasayo. Lakini pia niongee na vijana wenzangu mnaonisikia kwamba sio kila mwanamke unayemuona barabarani ukadhani atakufaa. Wengine hata sio binadamu, ni viumbe vya shetani tu. Usitamani, maana kila unapotamani tayari umeshaingiliwa. Maana shetani ana connection kubwa sana na damu zetu. Kama shetani akiipenda damu yako, basi kupitia tamaa yako moja kwa moja utakuwa mateka wake. Njia pekee ni kufanya sana maombi. Tumkamate sana Mwenyezi Mungu na tumtegemee sana yeye, kwani tukifanikiwa katika hilo, basi shetani hatotupata kamwe. Ni matumaini yangu kwamba kupitia ushuhuda huu utawafungua wengi na kuwapa ujasiri katika kumtumikia Mungu. Ukweli ni kwamba bila nguvu ya Mungu hadi leo mimi ningekuwa mateka wa shetani, na ndiyo maana kila wakati nilipojaribu kumwacha Mungu nilifungua kwa kasi milango ya shetani kunitumia. Mungu awabariki sana na kuwatia nguvu wote mliofuatilia ushuhuda huu. Baraka ziwe juu yenu. Ushuhuda huu ni simulizi ya kweli kabisa.
Mateso yaliyonipata maishani baada ya kuvamiwa na huyo malkia wa kuzimu, pepo mbaya kabisa. Asante sana kwa kusikiliza. Mungu akubariki. Naam, na huo ndio mwisho kabisa msikilizaji wa ushuhuda huu. Ushuhuda huu ni simulizi ya kweli yake kijana Anton, umewahi kurushwa katika vyombo mbalimbali vya habari yakiwemo magazeti pamoja na redio za Kikristo huko Mwanza pamoja na Tabora. Ushuhuda huu umeandaliwa nami Jacktan Msafiri, mtangazaji wa redio na mwandaaji wa shuhuda pamoja na simulizi mbalimbali. Napatikana kwa simu namba 0784 074 462, 0784 074 462. Asante na nikutakie siku njema.